Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema, lakini tunaendelea kukufahamisha yale ambayo yanaendelea haswa kwa mazishi ya mwenda zake Raila Odinga. Siku ya Jumapili ilikuwa siku ya kumzika Raila Odinga na kumsahau katika taifa letu la Kenya, haswa katika sekta ya siasa, lakini kuna yale ambayo yatapakia katika kumbukumbu kwamba aliweza kufanya hili na hili haswa katika mambo ya demokrasia na haki za binadamu. Sasa katika mazishi yale, chama cha ODM kiliweza kuonekana kugeuka mbele ya Rais William Ruto. Lakini kuna matamshi ambayo Raila Odinga aliyoyatoa, statement ya mwisho ya kisiasa kabla aage dunia, iliweza kuleta mchecheto haswa katika mazishi yake. Raila Odinga kabla aage dunia ama kabla aende India na kuaga dunia, aliweza kusema ya kwamba nani alisema katika uchaguzi ujao mwaka 2027 chama cha ODM hakitakuwa na mwaniaji wa kiti cha urais. Statement yake ndiye iliweza kuleta mchecheto na hali hatari kutangazwa katika mazishi yale kwamba katika uchaguzi ujao mwaka 2027 lazima chama cha ODM kitasimamisha ambaye ni mwaniaji wa kiti cha urais, licha ya ODM kuwa katika serikali jumuishi. Nikukumbushe, Raila Odinga alisema hivi.
I told you, Dr. Oscar, stand for what is right for the party, and we must remain as ODM. And we signed and agreed that we'll work together up to 2027. We have not passed any resolution as a party to say how we are going to go into the election of 2027. Don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you?
Statement hiyo ni ya Raila Odinga. Raila Odinga yeye mwenyewe aliweza kusema ya kwamba wakati Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM anapozungumza, anazungumza sauti ya chama. Sasa Sifuna alipokabidhiwa kipaza sauti, alimwaga mtama kwenye kuku wengi. Ni kipi hiki ambacho alisema cha hatari haswa kwa siasa, haswa kwa serikali jumuishi? Naomba kuweka sauti ya Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua matamshi hayo yanamaanisha nini haswa katika sekta ya siasa. Kabla niweke hiyo sauti, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hikana mahali popote mlipo. Unapoendelea kutazama hikanda, tukabidhi ile kwa heshima na taadhima. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi ile. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Tumsikize Edwin Sifuna, what he said.
Baba Raila Amolo Odinga alizungumza wazi mbele ya nchi nzima tarehe 22 mwezi uliopita mbele ya hawa wabunge katika hoteli ya Agile pale Nairobi. Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema who has told you? Sisi tutafuata the last standing instruction ya baba ambaye alitoa chini ya siku 23 ambazo zimepita kabla afariki. Nataka niseme hapa mbele yako baba ya kwamba chama hiki ambacho umetuachia, mimi Sifuna sitakuwa baadhi ya wale ambao watachangia kuangusha chama cha Raila Amolo Odinga. I as Sifuna will do everything in my power to keep this party united and together. Baba alikuwa anasikiza wananchi, na mimi nataka kuencourage wanachama wa ODM. Sisi viongozi sasa tunyamaze kidogo, tusikie nyinyi mnasema nini. Nyinyi mtuambie mnataka tufanye nini na chama cha baba Raila Amolo Odinga.
Sauti hiyo ni ya Edwin Sifuna. Aliweza kutangaza na kusema ya kwamba yeye ataendelea kusimama imara na chama cha ODM vile Raila Odinga alikuwa anasimama imara, na hatahakikisha kwamba wameunganisha chama cha ODM, na akaonya viongozi kwamba imefika wakati viongozi hawezi kuzungumza ila tu wasikize ni kipi wananchi wa Kenya wanasema. Na akasema 2027 Raila Odinga aliweza kusema, nani alisema chama hakisimamishi yule ambaye ni mwaniaji wa kiti cha urais, kumaanisha ODM katika uchaguzi ujao wa 2027 watasimamisha mwaniaji wa kiti cha urais, licha ya ODM kuwa katika serikali jumuishi ya kiongozi wa sasa William Ruto. The deputy party leader wa chama cha ODM katika mazishi yale, ambaye ni Godfrey Osotsi, seneta wa kaunti ya Vihiga, alipokabidhiwa kipaza sauti, na yeye alisema ya kwamba serikali jumuishi ilipoundwa, the 10 points zile ambazo ziliweza kuangaziwa lazima zitimizwe. Naye akatoa onyo kwa serikali jumuishi. Tusikize
But Baba was happy if all Kenyans enjoy life and benefit. Baba, on March this year, Baba Raila Odinga aliweka kidole kwa mkataba 10 points agenda ambayo ni masuala ya Wakenya. Mheshimiwa Rais, umesaidia ndugu yako vikubwa, lakini baba atakuwa na furaha sana kule mbinguni kama hiyo 10 point agenda itakamilika vile alikuwa anataka.
matamshi ya viongozi hawa, katibu mkuu ambaye anazungumza kwa niaba ya ODM na party leader Godfrey Osotsi, yanamaanisha nini matamshi haya ya viongozi hawa wawili? 1. No Raila, no broad-based government. Vile Raila aliweza kuzungumza ni ishara tosha. Sasa hivi kuna wale ambao hawaungi mkono serikali jumuishi, na hawa ni vigogo haswa katika chama cha ODM. Hawaungi mkono serikali jumuishi. Vile Edwin Sifuna anazungumza ni ishara tosha yeye haungi mkono broad-based government, wakati anasema 2027 lazima watasimamisha mwaniaji wa kiti cha urais, kumaanisha hawaendi. They are not going to support the re-election of the current president William Ruto, whether you like it or not, according to Edwin Sifuna's sentiments. Kwa hivyo vile Raila Odinga ameondoka, huenda chama cha ODM kisambaratike. Kuna wale ambao wataunga serikali mkono. Namba 2, kuna wale ambao watasusia na waseme ya kwamba liwe liwalo, hawaendi kuingia kwa serikali. Ikumbukwe Edwin Sifuna, Babu Owino, wana ODM, kuna baadhi yao ambao hawapo katika serikali. Na vile Seneta Godfrey Osotsi anazungumza ni ishara tosha kwamba ikiwa the 10 points agenda haziendi kutimizwa, Ruto should forget ODM's support in the next general elections 2027. Number 2, matamshi haya yanamaanisha nini? Sifuna is ready to quit ODM before 2027. Ikumbuke kwamba kuna wakati Godfrey Osotsi alisema ya kwamba ikiwa Edwin Sifuna ataondolewa chama cha ODM, nao na yeye ataondoka ODM, kumaanisha ODM imeisha katika eneo la Mulembe Nation. Kwa hivyo huenda ODM iwe shell tu na Mulembe Nation huenda itaondoka katika chama cha ODM. Na katika chaguzi hizi ndogo ambazo zimeandaliwa, ambazo zinaenda kufanyika tarehe 27 Novemba mwaka huu, katika eneo la Mulembe Nation magharibi mwa Kenya, hamna yeyote ambaye anawania kiti chochote kupitia chama cha ODM. Ishara tosha kwamba ODM ilikuwa ishaisha katika eneo la magharibi mwa Kenya, na vile Raila Odinga ameenda prepare kuisha kwa chama cha ODM haswa katika eneo la Mulembe Nation. But Sifuna vile anazungumza, kwa sababu Gladys Wanga ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ODM na kuna mawaziri akina Opiyo Wandayi, Ali Hassan Joho wameapa kwamba waliachwa kwa serikali jumuishi, kumaanisha Sifuna huenda hata kuwa na nafasi nzuri ya kupigania haki kupitia chama cha ODM na ataondolewa. What do you think? ODM makali yake ya kisiasa yameangamia baada ya Raila Odinga kuangamia. Makali ya kisiasa ya chama cha ODM yameangamia vile Raila Odinga ameangamia.
Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribe tayari, wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Usibonyeze kwa sababu wewe ni subscriber katika channel yetu ya Omokenya TV. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha huja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification pindi tu tutakapoweka kanda mpya. Sambaza hii kanda kwa umoja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.